Refu, jambo bana.
Ah, salama kabisa, vipi?
Hongera sana kwa kufanya kazi nzuri. Naomba ujitambulishe.
Kwa majina ya kitambulisho naitwa Yusuf Noah Mahmud. Lakini jina langu la kisanii ama la showbiz najulikana kama Refigah Heavyweight. Yes.
Simama na Kibra ni mradi ambao umekaa muda mrefu.
Simama na Kibra ni mradi ambao umekuwa around for the last 8 weeks. Ni mradi ambao nilianzisha wakati COVID ilipo take effect. Vijana walipoanza kupoteza vibarua, kina mama kupoteza vibarua, biashara, yani watu walianza kuhangaika sana from the effect of COVID-19. So hapo ndio unajua mimi ni mzaliwa wa Kibra na kuna watu wengi sana ambao wako related na mimi, kulelewa pamoja, marafiki. So kuna wale watu kidogo wana reach out, nisaidie kidogo hapa, nisaidie kidogo hapa. Nikaona mimi kibinafsi as a person siwezi kuwa na uwezo wa kumsaidia kila mtu, ndio nikaanzisha Simama na Kibra na nikaanza kualika marafiki ambao nawajua na nikaweka open, mtu yote ambaye anataka kutujoin, anataka kusaidia watu wa Kibra, ungana na sisi ili tuweze kuwasaidia watu wa Kibra. Lakini la kwanza ambayo tulifanya mapping, kujua the vulnerable families wako wangapi. So tulifanya mapping. Baada ya mapping ndio sasa tukaanza kuchangisha vyakula, alafu tukaanza face to face tukigawagawa. Yes.
Kuna wakati pengine ulikuwa unaombwa sana chakula ama nini? Nini hasa mbegu ambayo ilizaa kabisa?
Kuna wale kidogo wale ambao wanaweza kunifikia. Unajua watu wako ni watu wako tu. Kidogo mtu akilemewa mahali, hata mimi nikilemewa, mimi nampigia mtu wangu simu, vipi nisaidie hapa kidogo. So kuna wale kidogo walijaribu kunifikia hapa na pale, na pia mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Kibra na kuwa Kibra kila siku niko Kibra, najua na naona kile kinaendelea Kibra. So hiyo ndio ilinipa motisha kuanzisha Simama na Kibra.
How many families ziko kwa maeneo ambayo unalenga kabisa na umetambua vulnerable families hadi kiwango?
Vulnerable families nimetambua hadi 4300 na kwa sasa tumeweza kuwafikishia vyakula ambayo inaweza ikamsukuma mtu wiki 3 hadi mwezi, familia 922 hadi leo. Yes.
So beautiful.
Tunajaribu.
Wewe umeanza unasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Yes.
Huu ni mradi wa Refigah and Friends.
Yes.
Yaani mpaka maadui wapo, mpaka watu ambao huwajui, mpaka nani.
Kabisa kabisa kabisa. Yani wewe tu hata sahau Refigah kama una maneno na Refigah lakini unataka kusaidia, come and join us. It's not about Refigah. It's about the people of Kibra. Yes.
How do you feel ukifanya hivi vitu?
Yani hiyo ndo raha yangu kwa maisha yangu kila siku, nikiweza kumsaidia mtu kwa uwezo ambayo niko nayo afaidike, hiyo ndo raha yangu kila siku kwa chochote, sio tu katika hali ya corona peke yake. Kila siku mimi wasipendi watu wadogo karibu na mimi. Ukiwa ni mtu ambaye hauna uwezo, nitatafuta njia through other friends, through any connection nikusaidie. Ukipanda pia mimi nasikia raha. Mimi ni mtu wa aina hiyo. Yes.
Umesema si COVID pekee, ina span even beyond hii era.
Yes. Yes, beyond COVID. Ya, tumefanya project nyingi mtaani. Zingine nimefanya kama mimi binafsi, zingine pia nikushikana na marafiki, lakini kwa sasa tunashughulikia kuanzisha foundation ambayo itakuwa inasaidia wakazi wa Kibra and beyond.
Hebu tuambie kama mkazi wa huku na mzaliwa pia wa huku.
Yeah.
Sijui kama una nafasi yote ya uongozi pengine katika jamii.
Hamna. I think uongozi sio position. Unaweza ukawa uongozi katika familia yako, unaweza kuwa uongozi katika kijiji, kwa maana zile vitu ambazo unafanya, sio lazima ukuwe na uongozi serikalini ama kwenye corporate world. Mimi yani mimi ni mtoto wa Kibra. Wakati wowote wananihitaji, mimi niko hapo nao, tunafanya kazi kwa pamoja.
Watu wengi wakiona unafanya vitu kama hivi wanaweza kuhusisha sana na matamanio ya uongozi wa kisiasa na kadhalika.
Yeah. Nadhani hiyo ni fikra, lakini mimi kabla 2013 hiyo ni vitu nimekuwa nikifanya, wale wanajua wanajua. Kabla 2017 nimekuwa nikifanya borehole, tulifungua hapa Makina Kibra Primary School na sports tunasaidia vijana kila siku. 2017 ikapita, tuko hapa na tunaendelea. Iwe siasa iwe siwe siasa, tutashughulikia jamii ya Kibra.
Wallahi nimekujua kama mtu muhimu sana katika kuendeleza malengo ya jamii, miradi ya jamii kwa muda mrefu.
Yes. Yes.
Si jamii tu, hadi taifa katika ulingo wa burudani.
Yes.
Na unafikiri kwamba pengine nafasi hiyo imekupa uwezo kabisa ya kufikia watu wengi ambao wanaungana nao kufikia familia zaidi ya 4,000?
Ya kiukweli imenipa nafasi sana, na unajua kila siku unavyozidi kujulikana na unazidi kujihusisha na watu wengi zaidi. Yes.
That is so beautiful.
Yeah.
Okay.
Okay, maybe something else ambayo una feel unafaa kusema kuhusiana na huu mradi na bado.
Mimi nikisema tu kama kuna mtu individuals, kuna organizations mwataka kujumuika na sisi, we are not exclusive. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kama pia una nia kama hiyo, njoo ujumuike na sisi, kwa pamoja tutawafikia wengi. Yes.
Hebu tuambie tukifunga huu mradi, pengine unasambaza chakula kila siku ama kwa wiki mara ngapi?
Hapana, tunafanya kwa wiki mara moja. Kila Jumapili tunasambaza chakula. Yes.
Tell us about the people ambao wanajitolea pengine ama
Ya kuna watu wengi, kuna marafiki hapa locally, Kibra, Kenya, nchi mbalimbali ambao pia wanasaidia kwa uwezo wao kidogo kidogo. Tumekuwa tukisonga pamoja. Yes, na wasanii wengi sana nataka kuwashukuru ambao waliendorse hiyo project na wakasaidia kama Jose Chameleone, Jua Kali, Wyre, Njugush, DJ Shiti, mzazi William Tuva, yani the list is endless. Nimepata support kubwa sana kutoka kwa burudani, tamasha la burudani.
Na wanasema nini wale ambao unawashughulikia au ambao wanafaidika wanasema?
Wanashukuru, kiukweli wanashukuru na wanatuombea, wanazidi kutuombea. Hakuna zaidi ya maombi. Maombi ni kila kitu.
Wanasema hakuna njia ambayo haina kinamasi, haina kuteleza, pengine changamoto ambazo unapitia.
Okay, changamoto ni nyingi, hata kuchangisha yenyewe sio kazi rahisi, ni kujaribu sana. Changamoto ni nyingi. Kuna wakati saa zingine tunaweza enda hata 2 weeks off, kwa maana hatujapata target yetu. Inabidi tunafanya nini? Tunangoja, tunachangisha, tunachangisha, tunachangisha hadi tunafika hapo.
Hongera, nakutakia kila la heri bwana.
Shukran sana my brother.
Endelea kwenye kazi.
Be blessed.
Asante.
Asanteni sana.